Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu. Kama yala tafutavyo maji, zaidi ya udongo mkavu uonavyo kiu kwa tone la maji, ilivyo nafsi yangu nisiposema nawe, ulivyo moyo wangu nisipoushiriki nawe. Kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu. Nakuhitaji Yesu, oh, nakuhitaji Yesu.
Nachotaka ni wewe tu.
Yesu ni wewe.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Bwana, ni wewe,
Haja ya moyo wangu Yesu,
ni wewe hey, ni wewe, oh,
haja ya moyo wangu Yesu,
sina mwingine. Nataka nikujue zaidi ya fahamu zangu, naona nikuinue zaidi ya hitaji langu, niloweshe kwa roho nikujue, sura yako ung'ae wangu, nataka nikutumikie mpya, kisichowezekana niwezeshe, napopungukiwa nineemeshe, nakuhitaji Yesu.
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Nachotaka ni wewe, nakuhitaji Yesu wewe, Yesu, Yesu wewe,
Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu,
ni wewe, ni mtupu bila wewe, haye haye, ni wewe, ni wewe,
haja ya moyo wangu Yesu, wewe tu.
nakuhitaji Yesu kila saa, kila saa,
Nachotaka ni wewe tu. Haja ya
yeah.
Yesu,
Ni Yesu, ni Yesu.
haja.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, na pia nawakaribisha katika kipindi kingine ambacho tutapata nafasi ya kulisikia neno la Mungu. Nataka ujue na uelewe ya kwamba Mungu anakupenda na hakuna kitu cha maana kwa Mungu kama mwanadamu. Mimi jina langu ni Mchungaji Paul Ngure, nahudumu na kanisa la Christian Foundation Fellowship Naivasha Mirera. Karibu. Nataka kuleta ujumbe wa Mungu kutoka kwa kitabu ya Waroma 8 mlango mstari wa kwanza tunapoendelea. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale ambao katika maisha yao wameungana na Kristo. Kiingereza inasema there is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus. Kumaanisha ya kwamba mtu yeyote aliyeunganika na Kristo, Yeye si wa kuhukumiwa, na hukumu hutolewa na hakimu. Mara nyingi katika maisha ya wanadamu kuna hukumu za aina nyingi. Kuna hukumu ya jela, kuna hukumu ya kifungo, unasikia mtu amefungwa nyumbani. Kuna wengine wana vifungo tofauti, miaka tofauti, lakini Biblia inasema ya kwamba wale walio katika Kristo hawana hukumu, kama wao wenyewe wamejifunganisha ama wameunganika, wameungana na Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo alihukumiwa kwa sababu yetu, ili sisi tuwe na uhuru wa kuweza kufanya mambo. Hukumu katika ulimwengu zinaleta shida, zinaleta dhiki, zinaleta mahangaiko, zinaleta ufukara na umaskini na shida za aina nyingi. Lakini kama mtu ameamua kukaa katika Kristo, hizo hukumu zote Yesu amelipa gharama yake. Tunajua mtu akiwa jela, kuna wakati ambapo hakimu anasema ya kwamba huyu mtu nitamfunga jela miaka 10 ama atoe faini ya pesa milioni 1. Na hiyo ni kumaanisha kama hiyo pesa itatolewa, huyo mtu kifungo chake haikimo tena. Na hivyo ndivyo ilivyo nasi. Tulikuwa tumehukumiwa katika maisha yetu ili tukae katika kifungo na jela ambayo ilikuwa gumu, jela ambayo ilikuwa ya matatizo, jela ambayo tunagadamishwa na pia kutawaliwa na shetani. Lakini siku ya leo Yesu alisimama akaangikwa msalabani, akasema yote imeisha. Kile alichosema kimeisha ni kile tulichokuwa tunaitishwa, ile faini tulikuwa tunalipishwa, Yesu akalipa kwa damu yake. Siku ya leo mimi na wewe tunaweza kuwa na ujasiri wa kuangalia kesho, kesho isiyo na bughudha, kesho ambayo iko na amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeugamana pamoja na Kristo. Paulo kuna mahali aliposema ya kwamba sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Tutakapojifisha na kukaa katika Kristo, hata kuwe na dhoruba na shida za aina gani katika ulimwengu na katika maisha, sisi hatutakuwa na shida yeyote, bali tutakuwa watu walio salama, walio na amani, watu walio na matarajio na wana matumaini ya kesho iliyo ya baraka. Najua tunateseka na tunapita katika shida za aina nyingi katika ulimwengu, lakini nakukumbusha, Yesu anaelewa na kufahamu na kujua haya yote. Akaomba katika Yohana 17, akasema, Baba, naombea hawa katika ulimwengu, ya kwamba katika maisha yao wasikae na wasurutishwe na waingie katika dhiki na shida, bali wawe watu watakaomtegemea Mungu. Siku ya leo sijui unapitia mambo gani, lakini najua ile hali unayopitia na uko ndani yake, ni vizuri kuwa na tumaini na kumjua Mungu ya kwamba kuna kesho iliyo na tumaini na iliyo ya baraka. Siku ya leo kuna wengine ambao tumaini lao limefifia, limeisha, na ukiwaambia ya kwamba kuna kesho mzuri hawaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile matatizo na shida wanazopitia. Na kuomba siku ya leo, amua uunganame pamoja na Yesu, ungamana pamoja na Kristo. If we team up, sisi tukiungana pamoja na Kristo, sisi hatuonekani tena, bali Kristo anaonekana katika maisha yetu. Na kuombea neema na baraka za Mungu. Naomba tumaini lako lisikatwe na jambo lolote. Shida zozote ambazo zimo katika ulimwengu ni za muda, sio za milele. Na kwa hivyo weka tumaini lako kwa Mungu, naye Mungu wa amani na baraka Atakulinda na kukubariki. Nataka nikuombee. Baba Mungu, namuombea mtazamaji wako. Naomba ya kwamba neema na baraka na fadhili zako ziwe juu yake, mbariki na umpe nguvu na uwezo wa kuweka tumaini lake ndani yako. Nawe uinuliwe, ubarikiwe na uhimidiwe katika jina la Yesu. Amen. Ningetaka pia niombe na mtu ambaye angetaka aungane pamoja na Kristo kwa kutoa yake. Yohana 1 mstari wa 12 inayosema ya kwamba Yesu alikuja kwa watu wake, watu wake wakamkataa. Lakini yeyote aliyemkubali Kristo alipewa nguvu na uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nataka uombe nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako na imani ndani yako. Natoa maisha yako kwako. Andika jina langu katika kitabu ya uzima. Kuanzia leo mimi ni wa Yesu, nimeokoka. Amen. Bwana Mungu, nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa sababu ya huyu ambaye amekubali Kristo kama Bwana Mwokozi katika maisha yake. Msaidie, mbariki, muongoze katika jina la Yesu. Amen. Nakutakia baraka za Mungu, fadhili zake na hata mema ambao Bwana anatakia walio wake iwe sehemu moja ya maisha yako. Mungu akulinde katika shida zote ambazo utapita na kutokea pande ile nyingine ukiwa mwenye nguvu na baraka katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom. Barikiwa na Mungu. Amen.
Yesu wewe ni Yesu. Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu, haja ya moyo wangu Yesu. Kama yala tafutavyo maji, zaidi ya udongo mkavu uonavyo kiu kwa tone la maji, ilivyo nafsi yangu nisiposema nawe, ulivyo moyo wangu nisipoushiriki na wewe, kama samaki.